Waziri Masauni aitembelea familia ya Ali Mohamed Kibao. Familia ya mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema marehemu Ali Mohamed Kibao aliyezikwa jijini Tanga imeiomba serikali kuharakisha uchunguzi wa kifo cha baba yao ambaye mwili wake ulipatikana maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam akiwa ameuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Ijumaa ya Septemba 6 mwaka 2024 katika maeneo ya Tegeta karibu na jengo la Kibo Complex. Familia wametoa ombi hilo mbele ya waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Ahmad Masauni baada ya waziri huyo kufika nyumbani kwa marehemu jijini Tanga kutoa salamu za pole kwa niaba ya serikali, ambapo pia aliwasilisha rambirambi ya kiasi cha shilingi milioni 5. Akiongea mbele ya waziri Masauni kwa niaba ya familia, mtoto wa marehemu Mzee Kibao Mariam Ali Mohamed ameiomba serikali kufanya uchunguzi wa kifo cha baba yao, wakiomba familia iwe inapatiwa taarifa za uchunguzi huo na isipite muda mrefu bila matokeo ya uchunguzi kutoka, huku wakiomba majibu ya uchunguzi yawafikie familia kwa njia rasmi na sio kusikia kupitia vyombo vya habari. Tumesikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameagiza vyombo vya uchunguzi vifanye uchunguzi wa kifo cha baba yetu. Sisi kama familia tutakuwa tunapataje taarifa za uchunguzi? Najua kuna muda inakuwa ni vigumu kuwafikia viongozi wa juu huko serikalini, hasa kesi kama hii ni jambo zito. Tunachoomba ni ushirikiano wenu kama serikali kwetu sisi, maana hata sisi hatujui nani amefanya huo utekaji wa mauaji ya baba yetu. Muhimu tunaomba huo uchunguzi ufanyike kwa haraka ili ukweli ujulikane na haki ipate kutendeka. Akiongea na familia hiyo, Waziri Masauni aliwasilisha salamu za pole kutoka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo ameomba familia hiyo kuwa watulivu katika kipindi hichi ambacho wanapoteza mpendwa wao, huku akiwaomba wawe na subira wakati wa vyombo husika vikiendelea na uchunguzi wa tukio hilo la kutekwa na kuuawa kwa baba yao. Ni taarifa kutoka huko jijini Tanga. Hatimaye familia ya mjumbe wa sekretarieti ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema marehemu Ali Mohamed Kibao aliyezikwa jijini Tanga imeiomba serikali kuharakisha uchunguzi wa kifo cha baba yao ambaye mwili wake ulipatikana maeneo ya Ununio jijini Dar es Salaam akiwa ameuawa baada ya kutekwa na watu wasiojulikana Ijumaa ya Septemba 6 mwaka 2024 katika maeneo ya Tegeta karibu na jengo la Kibo Complex. Skanka kilo 1815 za kamatwa jijini Dar es Salaam. Mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata kilogramu 1815 za dawa za kulevya aina ya skanka katika operesheni iliyofanyika Agosti 28 mwaka 2024 hadi Septemba 2 mwaka 2024 katika maeneo ya Buguruni, Mbezi, Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa watano wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo. Akiongea jijini Dar es Salaam, Kamishna Jenerali ya Mamlaka kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA Aretas Lyimo amesema watuhumiwa waliokamata wametambulika kwa majina yao. Wa kwanza ni Richard Engli Mwani mwenye umri wa miaka 47 ambaye ni mfanyabiashara na mkazi wa Mbezi Makonde, wilaya ya Kinondoni jijini Dar es Salaam. Mwingine ni Felista Engli Mwani mwenye umri wa miaka 70, mkulima mkazi wa Buguruni Mbezi wilayani Ubungo jijini Dar es Salaam ambaye ni mmiliki wa nyumba zilizokutwa na dawa hizo. Watuhumiwa wengine ni Asmani Koja Muhammad mwenye umri wa miaka 58, mfanyabiashara na mkazi wa Tanga. Omari Chande Muhammad ana umri wa miaka 32, dereva bajaji na mkazi wa Buza jijini Dar es Salaam, na Juma Abdalla Chapa mwenye umri wa miaka 36, mkazi wa Kiwalani jijini Dar es Salaam. Aidha, katika operesheni hiyo gari aina ya Mitsubishi Pajero lenye namba za usajili T551 CAB na bajaji yenye nambari za usajili MC 844 CZV vilikamatwa. Richard Mwani ni mhalifu ambaye amekuwa akipokea dawa za kulevya kutoka nchi mbalimbali Na kuziingiza nchini kwa usafiri wa magari zikiwa zimefichwa kwa kuchanganywa na bidhaa nyingine, kisha zinasambazwa na wauzaji wengine katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Kwa siku za hivi karibuni, dawa za kulevya aina ya skanka zimekuwa zikikamatwa mara kwa mara hapa nchini. Skanka ni aina ya bangi ya kusindika yenye kiwango kikubwa cha kemikali yenye sumu aina ya telofom THC ambayo inaweza kuharibu mfumo wa fahamu, akili na kusababisha magonjwa yasiyoambukiza kama vile moyo, figo na ini. Matumizi ya skanka kwa wajawazito yanaweza kusababisha madhara ya mtoto aliye tumboni, ikiwemo kuathiri maendeleo ya ubongo na kuzaliwa na uzito mdogo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya DCEA imekamata kilogramu 1815 za dawa za kulevya aina ya skanka katika operesheni iliyofanyika Agosti 28 mwaka 2024 hadi Septemba 2 mwaka 2024 katika maeneo ya Luguruni, Mbezi, Magomeni jijini Dar es Salaam, ambapo watuhumiwa watano wamekamatwa kuhusiana na dawa hizo. Katika sakata la utekaji nchini Tanzania, AU yataka uchunguzi zaidi. Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa makubaliano na mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, ikiwemo ubalozi wa Canada, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Uswisi na ubalozi wa Uingereza, wameeleza kusikitishwa kwao na taarifa za hivi karibuni za vitendo vya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za binadamu vinavyoripotiwa nchini Tanzania. Taarifa iliyotolewa na jumuiya imeeleza kuwa tunatoa wito wa kufanyika uchunguzi wa kina kuhusu matukio haya. Tunatoa pole kwa familia zote. Tunahimiza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha ulinzi wa upinzani kama alivyoahidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kupitia mpango wake wa 4R kwa mamlaka kuchukua jukumu la kulinda haki za misingi za wananchi, ikiwa ni pamoja na uhuru wa kujieleza. Tunakaribisha wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa kuanzisha chunguzi za haraka ili kubaini wahalifu waliohusika na kuhakikisha kuna uwajibikaji, kutambua kwa wasiwasi mkubwa kwamba matukio haya ya hivi karibuni yanatishia misingi ya kidemokrasia na haki za wananchi wa Tanzania katika nchi inayoheshimika ya kitaifa kwa amani na utulivu. Tunaungana na wito wa kulinda amani na utulivu hapa nchini. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Jumuiya ya Umoja wa Ulaya kwa makubaliano na mabalozi wa nchi wanachama wa Umoja wa Ulaya nchini Tanzania, ikiwemo ubalozi wa Canada, ubalozi wa Norway, ubalozi wa Uswisi na ubalozi wa Uingereza, wameeleza kusikitishwa kwao na taarifa za hivi karibuni za vitendo vya ukatili, kupotea kwa watu na vifo vya wanaharakati wa kisiasa na haki za binadamu vinavyoendelea kuripotiwa nchini Tanzania. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema viletwe vyombo vya uchunguzi wa kimataifa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amedai jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa ambao sasa linaongozwa na mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hao ndio watuhumiwa wa kwanza, kwa hiyo hawawezi kujichunguza. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa hivi ni lini jeshi la polisi na usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Kwa hiyo kutuambia vyombo vya usalama vichunguze, haviwezi vikajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa na kwa kuhakikisha kwamba kuna vyombo vya usalama hapa nchini. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa kuna taratibu zinajulikana za kimataifa kuweza kuchunguza haya. Utaratibu wa kawaida kabisa huwa ni tume ya kijaji ya uchunguzi. Sasa tatizo la tume ya aina hiyo kwetu sisi hapa inaripoti kwa rais na taarifa yake inakuwa ni siri. Kwa hiyo huku sio pa kwenda kabisa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa pa kwenda pekee na halali ya kuchunguza hili ni kuleta uchunguzi wa kimataifa. Tulete kama walivyofanya jirani zetu wa Kenya miaka fulani, miaka ya Moi, walikuwa wanauana watu hivi hivi, walikuwa watu wanatekwa hivi hivi. Walileta wachunguzi wapelelezi kutoka Scotland Yard, na kwetu kwa wenye kumbukumbu kama mimi nakumbuka lilipoungua jengo la Benki Kuu mwaka fulani, walileta wapelelezi kutoka nje. Kwa hiyo kwenye hili ambalo vyombo vya ulinzi na usalama wenyewe Ndiyo watuhumiwa wa kwanza inabidi wachunguzwe na watu wanaoanika na sio wajichunguze wao kama wao. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu amesema jeshi la polisi, idara ya usalama wa taifa ambao sasa inaongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, hao ndio watuhumiwa wa kwanza, kwa hiyo hawawezi kujichunguza. Makamu mwenyekiti Tundu Lissu ameendelea kusema kuwa hivi ni lini jeshi la polisi na usalama wa taifa waliwahi kuchunguza chochote cha mambo haya? Kwa hiyo kutuambia vyombo vya usalama vichunguze, haviwezi vikajichunguza vyenyewe. Vyombo vya usalama vinahitaji kuchunguzwa, kusafishwa na kuhakikisha kwamba kuna vyombo vya usalama hapa nchini.